Chama cha wafanyakazi wa mashamba kilimo Tanzania kimemuomba naibu spika Dr. Tulia Akson Mwansasu kufikisha kilio chao bungeni ili kuangalia namna ya kuifanyia marekebisho sheria hiyo inayomzuia mfanyakazi kujiondoa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii kabla ya kufikisha miaka 60 kwa madai kuwa sheria hiyo sio rafiki kwa wafanyakazi wenye ajira za mkataba wakiwemo wa sekta ya kilimo. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Ombi hili wanalitoa kwa naibu spika Dr. Tulia Akson Mwansasu wakati akifungua mradi wa kuchangia utengenezaji wa mazingira rafiki kwa wanawake wafanyakazi katika mashamba ya kilimo cha mbogamboga na maua. Katibu wa chama cha wafanyakazi wa mashambani na kilimo kanda ya Mbeya, John Adrian, amemweleza naibu spika kuwa sheria hiyo si rafiki kwa wafanyakazi wa sekta ya kilimo kwa kuwa wanafanya kazi kwa mikataba.
So utakuta mfanyakazi amefanya kazi labda miaka 5, mwajiri amemwachisha kazi, kumetoka redundancy na nini. Kwa hiyo akienda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii anaambiwa qualify kwa sababu hujafikia umri wa kustaafu. Kwa hiyo hatuwezi kukupa ili fomu la kujitoa mpaka ufikishe miaka 60. Wakati huo mfanyakazi yuko nje, sasa namna ya kuishi inakuwa tatizo.
Awali akifungua mradi huu ambao umeandaliwa na kuendeshwa na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA, ambao unalenga kutoa elimu kwa wanawake wajasiriamali wa mbogamboga na maua, naibu spika ameshauri chama hicho kutoa elimu hiyo kwa wafanyakazi na waajiri ili kuondoa migogoro na migongano isiyo ya lazima mahala pa kazi.
Kwa sababu pande zote mbili zinategemeana. Mfanyakazi afanye kazi yake kwa bidii, kwa juhudi na kwa kujituma. Na yeye mwajiri atimize ya kwake. Kuona uwezekano wa yanapozungumzwa haya wawepo waajiri ili na wao waambiwe ya kwao na waajiriwa waambiwe ya kwao.
Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TK Mwambipile amesema mradi huo unawalenga wanawake wajasiriamali wa mbogamboga na maua kutoka wilaya za Njombe, Mbozi na Rungwe.
Chama cha Wanasheria Wanawake tunafanya kazi zaidi kuhakikisha kwamba wanawake wanapata haki zao za msingi, lakini pia tumegundua kwamba wanawake wanafanya kazi sana kwenye kilimo cha mboga mboga kuliko wanaume, na wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi sana katika utendaji wao wa kazi za kila siku.
Hata hivyo, Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania kimeshauriwa kuwa na ofisi mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ili kutoa msaada zaidi wa kisheria. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.